Mariam, kwa kuwa umeamua kuniumiza, sawa, na mimi nakubali. Ila mwambie bwana wako mimba ulionayo ni ya kwangu mimi. Ipo siku nitakuja kudai damu yangu hapo kwako.
Basi nakuomba, niko chini ya miguu yako. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu, nimeolewa. Naomba usije kufanya fujo pale.
Mariam, mwambie bwana wako ipo siku nitakuja kudai damu yangu, na hiyo mimba mwambie ni ya kwangu mimi. Mariam, mwambie hiyo mimba ni ya kwangu mimi. Ipo siku nitakuja getini kwako, nitakuja kudai damu yangu. Na take care, mimi naondoka.
Kwenye vita ya penzi langu we shujaa, tumepitia msoto kukata tamaa, umekuwa nuru kwenye maisha yangu, na kuombea Mungu akuepushe bala, ajalie penzi liwe lenye furaha, tupendane mama watoto wangu. Penzi letu mzani haupimi, uzito wake mithili ya jabari. Mke mwenza.
Ndugu yangu, yani kwa sasa saizi nimeanza kurelax. Najikuta tuna furaha sana.
Ya, unaonekana kafuraha furaha hapo.
Si unajua tena mke wangu bi mkubwa kaamua kuondoka.
Kwa ndugu yangu, wewe umefurahi kuondoka kwa mkeo, sio?
Ya, nimefurahi ndio. Nimefurahi.
Sikia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua kila binadamu sawa bwana hakukamilika, na kila kinachopangwa sawa, yupo basi anayekipanga. Wewe umekosa tu ule uvumilivu wa kumvumilia mkeo, sawa, umekosa ile subira, kwa sababu hata yeye anamwomba tu Mwenyezi Mungu, bado tu wakati wake hujafika. Sawa bwana, nadhani hata wewe mwenyewe nilishakwambia ndugu yangu, hebu jaribu basi kuangalia hata nawe kwa upande wako, ili ujue sababu iko wapi.
Ndugu yangu Ramu, mimi nikwambie kabisa, mimi sina tatizo lolote bwana. Uzuri kaamua kwenda, sijamfukuza. Baba yangu mimi uko wapi hapo? Mwache aende, si anaenda kuangalia utaratibu mwingine labda au kaamua naye kwenda kupumzika.
Okay, sawa. Je, sasa na huyo akiwa kama yule?
Bwana Ramu huyu atakuwaje kama yule? Na isitoshe kuna habari mpya. Huyu bi mdogo ni mjamzito. Nilikwambia mimi sina wasiwasi yoyote, niko vizuri.
Okay, sawa, mimi nikupe tu hongera. Ila tu kitu kimoja ndugu yangu, angalia furaha yako ya leo isije kwa kilio cha baadaye.
Ramu, unataka labda nikueleze vipi ili uweze kunielewa? Ramu, hebu achana na hizo mada. Vipi yule jamaa ulifikia wapi?
Kuhusu yule jamaa niliwasiliana naye zile siku mbili hizi. Alisema kuna mambo kidogo alikuwa hajakaa sawa, ila hizi siku mbili tatu kuanzia leo anaweza kanipa taarifa kwa jambo lake liko vile vile bado.
Basi haina shida. Mimi nadhani kwa haina shida tu.
Kama nilivyokuambia, nimekuita hapa, nina jambo nataka nikwambie. Asi, naelewa na najua unanipenda sana, lakini nitafanyeje? Na mimi tayari mke wa mtu. Ninachokuomba Asi, naomba ustop kuja nyumbani. Mimi nakuwa na wasiwasi, Nakaa roho juu. Ansi, naomba acha kuja kufanya fujo pale nyumbani. Najua wewe ni muungwana, utanielewa. Nakuomba sana Ansi.
Mariam, tambua nakupenda. Natambua na ujauzito wangu. Ipo siku utakuja kudai damu yangu pale kwako, afu utakuja kuamini. Mariam, hakuna kitu hicho nikosea kama leo. Afu ningekuwa ninajua kwamba unaniitia hichi kitu nisingekuja. Mariam, siku nyingine usirudie hii kitu. Na kama ungeniita ningekuwa ninajua kuna moja mbili tatu kuhusu hili swala.
Ansi.
Yeah. Mimi niko radhi kitanzi vikomie, kama nikosa mikukupenda wewe, tena sijali nikose upate wewe, na maanisha cha ukweli nikwambie, basi popote ulichunga langu pendo, hata ukichoka please baby usilitue, ulikamata na lilile kwa nderemo, ukilitupa wazi baby nitakufa mimi, hata nikikosa usiwe na hasira, ishushe pressure, tumia busara, tumefundishwa kuliacha papara, tutalijenga pendo lawe daima baby, mimi nawe baby twende no, no. Tulifunge na kanga baby oh, oh. Nipe mapenzi, ni kwako crazy, na maneno achana nayo, lidumu penzi, tufiti saizi, mashushushu achome roho. Kama si wewe baby nani atakaye?
Ndugu yangu, tumesaidiana kwa mambo mengi sana mimi na wewe. Na mimi nimekuwa ni mtu mmoja kukupa ushauri, ila wakati huu goma limebadilika. Ni wewe sasa kunipa ushauri mimi. Ndugu yangu, nyumbani kwangu kumewaka moto, hakulaliki, hakushikiki wala hapapikiki. Mke wangu amekuwa ni mbogo mbogo kupita kiasi. Ni kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana, na imekuwa na desturi ambayo mimi nikitoka na yeye huwa anatoka, na huenda mara nyingine asirudi kabisa. Na akirudi, ukisema tu muulize, ugomvi wake unakuwa ni mkubwa sana, yani hamna kwa pashikiki. Sasa nikisema na mimi nitumie mabavu ama nitumie nguvu za kumpiga, naona bado nitakuwa sijaleta maana yoyote. Ndugu yangu, hapa hata sijajua nafanyaje.
Ukiona mwanamke kaanza tabia kama hizo, ujue kuna kitu. Na isitoshe, ili uweze kukifumbua hicho kitu, lazima ukifanyie utafiti wa hali ya juu. Ushauri wangu mimi, huyo mwanamke mtafutie mke mwenza.
Unaona litakuwa ndio suluhisho la hili tatizo?
Wewe unafikiri wazee wetu wa zamani walikuwa wanaweza kuishi na wanawake zaidi ya watatu, wanne na kuendelea? Wewe unafikiri kwa ajili ya nini? Lengo lao kubwa ilikuwa ni kutafuta amani pia, kwamba huku kukiwa kupo sawa, basi alipate amani upande wa pili, ili maisha yaweze kwenda, kwa sababu akisha kuwa labda kwa bibi mdogo huyu huku kama alikuwa na usumbufu usumbufu, basi anarudisha heshima, anakuwa mpole. Basi akitoka kwa bibi mdogo akija kwa bibi mkubwa, maisha yanaendelea. Sasa unafikiri yote yalikuwa kwa sababu ya nini?
Sawa, wazo zuri ndugu yangu ulionipatia. Lakini ukiangalia hata kwa hali hii ya sasa jinsi tuliokuwa nayo na tatizo hili, hivi nikisema naongeza na mke wa pili, sinaweza nikaleta balaa.
Tatizo lako wewe muoga. Muoga. Labda nikusihi kitu kimoja. Kama utaona hilo halingii, basi ng'ata meno. Ng'ata meno.
Okay, sawa. Wazo zuri, mimi nitalifanyia kazi. Huenda inawezekana ikawa nikapata utulivu.
Fanya hivyo ndugu yangu, utakuja kunishukuru baadaye.
Sawa.